Naam, mtazamaji wa Wasafi, jina langu naitwa Nicholas King, mwanarusi, mwana wa Pakaya. Leo kimefanyika kikao cha wadau wa madini mkoa huu wa Morogoro, na miongoni mwa wadau waliokuwemo ni pamoja na wachimbaji wadogo wadogo, lakini pia na wanunuzi wa madini, na kikao hiki kimeendeshwa na katibu mkuu wa Wizara ya Madini. Katika kikao hicho yaliibuka maswali mbalimbali, na miongoni mwa watu waliouliza maswali ni bibi ambaye tutafanya mahojiano naye hapa. Tutaka kujua ni kitu gani haswa ambacho kimemfanya mpaka sasa, na licha ya kuwa na umri mkubwa, lakini bado anajihusisha na uchimbaji wa madini. Lakini pia tujue ni changamoto gani ambazo anazipitia kulingana na umri wake. Bibi, shikamoo.
Marhaba.
Okay. Tuanze kwa majina na useme unatokea wapi kwanza.
Mimi jina naitwa Halima Mkwau. Halima Mkwau Mgoto.
Halima Mkwau Mgoto.
Niko Morogoro vijijini, sehemu moja inaitwa Mngwiru, tarafa ya Matombo.
Sawa.
Tarafa Matombo, kata yangu Tawa.
Kata ya Tawa. Bibi, una umri gani?
Mimi na umri mkubwa na miaka 66.
66. Okay. Uchimbaji wa madini ulianza lini?
Uchimbaji wa madini ulikuja karibuni muda mrefu kule kwetu. Karibuni mwaka 98 umefika kule, lakini kabla ya shambani kwangu. Amekuja watu tu sehemu wa kutoka mbali mbali sio wajua. Kama Wasukuma ndo walikuja kuanzisha kwangu mwaka 99, mwaka 2000. 2000 wakaingia kwangu wakachimba, kwa kuwa mgodi wangu mimi au shambani kwangu kuna mgodi wa maji, mwamba wa maji. Mpaka 2006 wakaanza kufika kwenye mwamba wenye pesa. Ndio wakaanza kunishauri kuja kukata leseni. Nilipata leseni mwaka 2008, 2009, 2010 nikanyang'anywa leseni. Umejua habari hiyo? Nilinyang'anywa leseni.
Nani aliyekunyang'anya leseni?
Bosi wa madini alikuwa bwana mmoja anaitwa Sanse Ntingwa. Yule kaninyang'anya leseni akaenda kamuuzia bwana mmoja Mbukoba anaitwa Octavian Mtaremwa. Basi nilipokuja kulalamika hapa, hiyo kesi tuliifanya miaka 3 mpaka 2013 nikarudishiwa leseni.
Ukashinda. Okay. Na kipindi chote hicho wewe ulikuwa unafanya uchimbaji?
Baada ya kufanya uchimbaji mwaka mmoja tu ile 2009, 2010 tukaanza kesi pale pamefungwa na serikali.
Na wewe mwenyewe ndio ulikuwa unachimba au ulikuwa unaajiri watu wa kuchimbia?
Walikuwa wanakuja watu kutaka kuwekeza wachimbe. Huyo alokuja mwekezaji kutaka kuchimba pale ndio amegombana na huyo bwana nani huyo anaambiwa Sanze Ntingwa na kuninyang'anya leseni. Yeye ni bosi wa madini, akaenda kuiuza kwa bwana mmoja Octavian Mtaremwa. Akaniambia nikupeleke kwa mzungu. Kweli mzungu alikuja mpaka pale akasema sawa, nitafanya kazi ya kuwekeza. Sasa yule mtanguzi wake wa Tanzania alipoona ameleta mtambo yake ya kufanyaje kudili chini ili aangalie, nikipata mali zinazoelekana basi nitafanya nini mkataba na mama Halima. Sasa yule akaona mali zilizotoka pale ni nyingi kwa mkataba aliowekeana, akaona yeye analipwa hela kidogo, ndio akafanya kumgeuka, akamwambia mimi nimenunua, na wakati mimi sina kadi naye wala nini wala karatasi hata kidogo.
Sawa. Sasa hivi changamoto ambayo ipo ni ipi kwenye mgodi wako?
Changamoto iliyokuwepo sasa hivi sina mwekezaji, ili najitahidi mwenyewe, nikipata hela kidogo nampa yule msimamizi wangu, anaenda kununua vifaa vidogo vidogo kama kompresa hivi, nani pump ya pipe ya maji, mashine, injini zile za kuvuta nini, alternator ya nani ya moto ule nini umeme. Basi sina hata mwekezaji.
Sawa. Na mgodi wako una thamani gani? Labda kwa watu ambao wanataka kuja kuwekeza huko kwako.
Sasa thamani sitaijua kama thamani yenyewe ina thamani kama kiasi gani, kwa sababu mimi mwenyewe ninapata asilimia ndogo na wafanyakazi wanapata asilimia yao. Kwa kuwa wafanyakazi sio wa kutoka nje, ni watoto tu wa pale pale wameshazoea.
Na kwa nini jambo hili unalishughulikia wewe na sio watoto wako? Hauna watoto?
Mimi naye mtoto wangu mmoja ndio huyu anayeshughulika mpaka sasa, na mmoja wa kike na mmoja wa kiume, hao ndio wanaosimama pale.
Sawa sawa. Okay, kwenye mkutano wa leo huu na katibu wa Wizara ya Madini, ni kitu gani ambacho ulitaka uwasilishe kwake?
Kitu nilichowasilisha kwake kama kile kusema hivi, mimi nina leseni nakuja kulipa, lakini kuna walionizunguka hawana leseni. Sasa mimi nakuwa najulikana sana kwenye serikali, kijiji nataka nikilipe mimi, kwa kuwa pale ninapochimba ni eneo langu, ni shamba langu la asili.
Sasa mimi pale nikiuza kidogo naambiwa mama ulipe kijiji, kweli natia changamoto. Nikiuza hizi mali za marudio zile nalipa karibuni, nikiwa nimepata kidogo na hapa hata 500,000, 600,000, unaona nalipa kijiji pale. Ndio hivyo ilivyokuwa ninavyochimba huo mgodi wangu.
Okay, kwa hiyo sasa we unaiomba nini serikali na wadau wengine wa madini?
Ehe. Serikali mimi naiomba kwa kuwa pale ni uzito wa mwamba wa maji, ninachoomba ile umeme wa kuwasha mwenyewe na toneta na kwa kao unanipa shida. Bora wangenifanyia nipate nini? Umeme wa serikali ile wakuja. Ile waniwekee pale kutoka pale labda kwenye mita ngapi au ni nguzo ngapi kutoka pale mwanzo mpaka mwisho kwangu. Ili nikipata huo umeme ndio utakuwa kwangu nafuu.
Umesema unasema ulidanganywa ukawapa leseni yako afu akaondoka nayo moja kwa moja.
Bosi wa madini mwenyewe alikuwa huyo wa mwanzo, sio huyu wa sasa.
Mm.
Ndio kaniambia hivyo, nimpe leseni ili anipeleke wizara kuu nikapate vyombo vya kufanyia kazi.
Akaondoka nayo moja kwa moja.
Akaondoka akaenda kumuuzia bwana mmoja kwetu Vyani Mtaremwa, Mbukoba huyo. Mbukoba huyo ndo kamfuata mzungu kwenda kuuza ile leseni. Sasa mimi nilipopata uchungu na watu kuniambia hii leseni haijauzwa, ndio tukaanza marumbano sasa mpaka wizara.
Kwa hiyo ulitapeliwa mgodi wako.
Nimetapeliwa kutaka kuondoka. Sasa mimi nikasema mimi sina shida ya kuchimba mgodi wangu, bora nipate nini? Haki zangu ili nibaki na shamba langu. Lakini kwa vile kueshaona kuna mali pale, wale walikuwa wadau wanaochimba pale wakasema haitawezekana, bora tukate leseni ingine ili tupate kufanya kuendelea na kazi.
Naam, mtazamaji, huyu ni bibi kushoto kwangu ambaye ni bibi mchimba madini na yeye amefika kwenye mkutano huu wa wadau wa madini ambapo amepata fursa ya kuzungumza na katibu mkuu wa wizara.